Rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi alkarim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبتي في الله, tunastahiki zaidi kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema hizi zisizohesabika, kule kutupa uhai tukajiliwa tena na Ramadhan, ikatufikia Ramadhani hii ambayo kuna wenzetu wameingia katika lile kundi la kuitamani siku moja katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu tulifunga nao Ramadhani iliyopita, lakini Ramadhani hii wametangulia mbele ya Allah, na walikuwa wanatamani kama sisi kwamba Allah, Allahumma ballighna Ramadhan, lakini hawakuifikia. Wewe kuiwahi Ramadhani nyingine ukawa utakuwa ndani ya mwezi huu, hii ni neema yake na ni taufiki yake Allah tabarak wa taala. Yatakikana tumshukuru Allah tabarak wa taala na wale wenzetu waliotangulia, wazazi wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, basi pia tusiwasahau kwa dua, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wapenzi, darsa yetu itakuwa ni mfumo ule ule wa kuizingatia Qur'an, kupata tadabbur na kuitaamali vizuri, kuiangalia na kufikiria maneno ya Allah tabarak wa taala baada ya kuyasoma na kujua maana yake, lakini pia yanatulekeza nini katika maisha yetu ya dunia na akhira. Inshallah darasa yetu hii itakwenda na kipande cha aya, na nimeanza nao kuanzia Ramadhani kwanza mpaka mwisho na fasiri radhiyallahu anhum wa radhu an. Kwa nini tuchague aya hii radhiyallahu anhum au kipande hiki cha aya radhiyallahu anhum wa radhu an? Ili tujikumbushe kila mara, nujaddidu niyatina, tuweze kuzirenew zile nia zetu na malengo yetu katika matendo tunayoyafanya, kwamba yote haya tunayoyafanya lengo ni kutaka radhi za nani? Allah tabaraka wa taala, ili tusitoke kwenye mstari sahihi ukajisahau kwa kuona labda wafanya sana, ukajisahau kwa kuchoka kuona nimefanya mengi sana, ukajisahau kwa kujivuna na kujigamba kuona kama wewe ndiye mfanyaji sana kuliko wengine. La, unachokifanya ni kidogo sana kulingana na unalolitafuta, kwa sababu unachokitafuta ni kitu kikubwa, nacho ni radhi za Allah tabaraka wa taala. Jambo ambalo liliwafanya baadhi ya manabii wazungumze lugha ya uoga. Nabii Allah Musa amwambia Mola wake, Waajiltu ilaika rabbi litarla, nimefanya haraka kama Musa kalimullah aliyechaguliwa na Allah katika ulul azmi minar rusul, lakini anafanya haraka kumridhisha Allah kwa sababu ya kutaka radhi za Allah. Mimi na wewe atakikana tujitume kiasi gani? Hii dunia haina kengine ambacho utafaidika nacho kama hutopata radhi ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dunia ni yake. Wewe leo kwa mtoto wako unamnasihi na kumkumbusha kwamba ukumbuke kwamba ukikosa radhi zangu wewe maisha yako yamekuwa mabaya. Mume kwa mkewe, kwamba mke akikosa radhi za mume, mwanamke huyo maisha yake yatakuwa ni ya hatari. Kwa nini? Kwa sababu mume ndiye msimamizi. Basi huu ulimwengu wote ni wa Allah tabarak wa taala. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asau bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Vyote viliomo katika mbingu na ardhi ni vya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo usipopata radhi za Allah, hivi vitu vitakusumbua, kwa sababu ni vitu vyake, na madamu ni vyake, usipovitumia kwa heshima yake vitakutesa, kwa sababu vyote ni askari vya Allah. Walillahi junudu samawati wal ard. Sasa lazima unapotaka kuishi, kama ni kazini, unajua kazi hii sitofaidi kama sitomridhisha bosi vile anavyotaka. Kama ni nyumbani kwa wazazi, sitofaidi maisha mazuri kama sitowaridhisha wazazi wangu. Lakini pia unatakikana ujue vile vile kwenye ardhi hii hutoishi vizuri kama hutomridhisha yule aliyekuleta ndani ya ardhi hii. Mwanafunzi shuleni atafukuzwa kama hatokuwa na nidhamu na heshima na adabu na mwalimu, au si kweli? Sasa huyu ni mwalimu, tena mwanafunzi anamlipa, anatoa karo, lakini kama hana nidhamu hawezi kufaidika kuipata elimu ya shule ile. Je, hapa umeletwa bure? Hukujileta shule, umekwenda mwenyewe. Hapa kwenye ardhi hii umeletwa, hukuwepo, hata ulikuwa hujulikani. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Akakuleta Allah tabaraka wa taala, alafu kakupa na mifumo ya kukusaidia kuishi, ukaletwa kwa hali ya kukubaliana na maisha ya dunia. Allah kakuumba anavyotaka yeye, lakini kuumbia ndiyo sahihi wa kuwa wewe mwanadamu uliyekamili. Lau angekubadilishia tu, nitatoa mfano. Angalia katika maumbile yetu, mifupa yote imefunikwa na nyama. Kila mfupa umefunikwa na nini? Na nyama. Na lau mfupa utaondoka hii nyama, ule mfupa utakuwa hauna kazi. Hiki kidole ukaugua mpaka nyama hii ikaondoka ikabaki mfupa, kitakuwa hakikunjiki tena, au si kweli? Lakini meno yamefunikwa na nyama. Naam, yangefunikwa na nyama, ungekula nyama wewe? Allah akakuumba fa ahsana suwarak, tena kwa umbile zuri, kwamba na ayahsabu linsanu an yutraka suda. Hivi wadhania kazi yote hii basi umeumbwa tu hivi dude dude tuliwe duniani hapa, litia hasara ya kula na kufanyaje basi liondoke? Hapana.
Lazima kuna malengo, lazima kuna hadaf, kuna lengo muhimu la kukuumba. Sasa kinachotakikana wewe kuwa salama na huyu alokuleta ni kutimiza lile lengo lake alilokuletea ulimwenguni, na utakapotimiza kwa ajili yake ndiyo pale utazipata radhi zake. Ndiyo mfumo wa maisha yako yote akakulekeza, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema ibada zangu, swala yangu, kuchinja kwangu, maisha yangu ninavyoyatafuta, lakini pia hata kifo changu nataka kinifikie kwa namna kitakavyomridhisha nani? Allah tabarak wa taala. Lillahi, ni kwa ajili ya Allah. Ina maana kwamba umeletwa katika ulimwengu huu ukapewa kila kitu, wasakhara lakum Allah ma fil ardi jamia, kila kiliomo kwenye ardhi hii akakifanya kikutumikie wewe. Lakini yeye ataka lengo moja tu, wewe uende na mfumo wake, tena si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kufaidika wewe. Mwanachuoni mmoja apiga mfano asema, katika mambo yanayomtia hofu kubwa na kumhuzunisha, asema namwangalia mtu anapoacha kuswali, anapochelewa kuswali, wacha kuacha kuswali, anapochelewa kuswali akaikosa jamaa. Asema ni katika jambo huwa lanipa huzuni kwa yule mtu kiasi naumia. Kwa nini? Asema nikizingatia swala ni jambo lilowekwa na aliyeniumba. Swala hujaiweka wewe, au tumejifaradhia swala? La. Tena swala ni katika amali inaonyesha Allah kaijalia ni ibada tukufu, ibada ambayo mtume wetu alipewa alipokwenda wapi? Mi'raj, juu. Alipokwenda mbinguni alifaradhiwa sala. Mwanachuoni mwingine asema utukufu wa swala ni kwamba mtume akishuka kutoka mbinguni alituletea swala, na wakati yuwafa yuenda mbinguni akatuhusia swala. Aliposhuka akasema as-salawatul khams fil yawmi wa layla, na wakati yuwafa mtume asema as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Mbinguni alipoenda mbinguni akaja na swala, na aliporudi ila rafiqil ala mbinguni akatuachia wasia wa swala. Sasa asema nikiangalia hii swala si tendo ambalo tumelipanga sisi, ni ya yeye Allah alotuleta sisi katuwekea swala, alafu asiache tu hivi, katuwekea na time. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, muda maalum, kila swala ina kipindi chake. Sasa naona kwamba mtu anapoiacha hii swala ameidhalilisha sana amri hii ya Allah, ambao amri hii Allah angesema swalini tu, lakini hapana, kasema swalini kwa wakati fulani. Sasa unapochelewa kuswali au unapoacha swala, tayari umehalifu amri mbili wewe. Lakini pia nikaangalia malengo ya hii swala ni nini? Kwa nini Allah atuweke swala? Kwa sababu ya kutupa nafasi sisi kuwasiliana na yeye. Hiya sila ndiyo mawasiliano, communication ya mwanadamu na Allah ni swala. Kwa hivyo kakupa amri, kakupangia wakati kwa maslahi yako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umeigawa ile swala, Allah ameigawa mara mbili. Nusu ni yake, sifa unazompa, Na nusu ni yako, unachotaka akupee. Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al, nimeigawa swala nusu mbili na ni mja wangu atakaloliomba katika swala nitampatia. Sasa asema nasikia dhiki sana napopata kwamba nimechelewa au mtu amechelewa kwenye swala, kwa sababu huyu alokupa amri hii ndiye alokuleta ulimwenguni, alafu akakupa na nafasi ya kuishi, hewa, kaeka sababu za riziki, chakula, kakuwekea kila kitu. Wewe kazi yako tu ni dakika 10 umuitikie. Unapoonyesha jeuri za neema yote hiyo ukazikataa kuzitumikia dakika 10 au 5, asema natishika, kwa sababu naona ni jeuri kubwa ulomfanyia Allah mwenye uwezo Al-Aliyul Qadir. Sasa tumekusudia kufasiri aya hii ili kila mwanadamu katika Ramadhani hii tutoke na fikra kwamba huu ulimwengu sio wangu, na ukitaka kuishi vizuri kwa mtu lazima umheshimu, au sio? Waweza kukaribishwa kwa mtu alafu ukakorofisha yeye. Umealikwa futari ukapiga, ukimaliza ukavunja glasi zote na vikombe vyote, sawa, na ndio ukatoka. Itawezekana? Kicha. Sasa kama futari tu ukiingia, utaingia na heshima na utakaa na adabu na hutokula kama unavyokula kwako, au sio? Lazima uonyeshe mstaarabu, eh? Tumeelewa? Sasa je, Allah akakuleta kwenye ulimwengu huu, unatumia neema zote, wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Kuna neema nyingine unaziona, nyingine hata huzioni. Unakula neema zote za Allah. Kwa nini usiwe na adabu na Allah? Kwa nini usimridhishe Allah? Katika Qur'ani maneno haya radhiyallahu anhu wa radu anhu, radhiyallahu anhu imekuja mara nyingi sana, kama tutakavyoonyesha ndani ya Qur'ani kwamba Allah amekuwa radhi na waumini. Lakini radhiyallahu anhum wa radu anhu imekuja mara nne. Maneno ya Allah radhiyallahu anhum wa radu anhu imekuja mara nne ndani ya Qur'an. Mara ya kwanza kwenye Suratul Maida aya 119. Kwenye Suratul Maida Allahu tabarak wa taala amekariri neno hili la radhiyallahu anhum wa radu anhu. Lakini pia imekariri mara pili kwenye Suratu Tauba aya ya 100. Kwenye Suratu Tauba aya ya 100 Allahu tabarak wa taala pia amekariri neno hili radhiyallahu anhum wa radu an. Lakini pia imerudi tena kwenye Suratu Al-Mujadala. Kwenye Suratu Al-Mujadala imekariri tena aya inayosema aya ya 22, Allahu tabarak wa taala akakariri kusema radhiyallahu anhum wa radu an. Ikakariri tena kwenye Suratul Bayyina aya ya 8, Allahu tabarak wa taala akakariri tena kusema neno radhiyallahu anhum wa radu an mara 4. Tunachotaka kwenye aya hizi ambao zimekuja kwenye sura mbalimbali, mbona likakariri neno radhiyallahu anhum wa radu anhu? Kwa ufahamu wa mwanadamu, Allah kuridhika na wewe inaeleweka, ni rahisi kuelewa kwamba Allah amekuwa radhi na viumbe vyake kwa kuwa wametia amri zake, au sio? Wakifanya hivi watapata radhi, wakifanya hivi, kama tutakavyoona. Lakini jambo zito hapa la kulifahamu, waradhu anhu, kule wanadamu kuridhika na Allah. Ukifanya nini utakuwa umeridhika na Allah. Hapa ndio kwenye kazi. Kuhusu Allah kuridhika na wewe, mzazi, walillahi almathalul a'la. Mzazi ni kawaida kuridhishwa na mtoto, ni rahisi mtoto kujua nikifanya hili mzazi wangu atafanya nini, ataridhika. Lakini lipi sasa wewe kumridhia mzazi? Hapa ndio kwenye kazi, wewe kumridhia mzazi. Anayekufanyia wema ni yeye, alafu wewe umridhie yeye. Kwenye Suratul Maida aya 119, Allahu tabaraka wa taala akasema, akizungumza kuhusu Nabii Allah Isa siku ya Kiyama, baada ya kujitetea kwa maneno wanaozungumza manaswara kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na kwamba wanastahiki yeye na mamake kuabudiwa. Allahu tabarak wa taala baada ya Nabii Allah Isa kujitetea kwamba mimi siwezi kusema hivyo na ninachokisema wewe unakijua, Allahu tabarak wa taala akasema, qala Allahu hadha, akasema Allah tabarak wa taala, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku wa kweli watanufaika na ukweli wao. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku wa kweli watanufaika na ukweli wao. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, katika kunufaika, namna moja ya kunufaika, watakuwa na mabustani ambayo chini yake inapita mito ya maji. Khalidina fiha, na watakaa milele katika starehe hizi, kwenye neema hizi. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao. Waradhu anhu, na wao wameridhika naye. Dhalika alfawzul azim, huko ndiko kufaulu kulio kukubwa. Sifa ya ukweli hapa Allah akaitaja kwamba ndiyo sifa itampa mtu radhi za Allah tabaraka wa taala pale atakapokuwa mkweli na Mola wake, atakapokuwa mkweli na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, atakapokuwa mkweli na wanadamu wenzake, lakini pia atakapokuwa mkweli na nafsi yake. Mara nyingine mwanadamu hufika hata nafsi akaidanganya, ukajidanganya mwenyewe, tena ukawa wajidanganya kujidanganya. Umri umepita, ukataka kufanya mambo ambayo si ya umri ule, unafanyaje? Na haupo tena ule, lakini bado asema bado tupo. Uko wapi? We uko gereji, uko barabarani. Tumeelewana? Walazimisha nipo, haupo, wajidanganya. Sasa mwanadamu huja wakati akajidanganya nafsi yake. Na rafiki yangu mmoja tulisoma pamoja, yeye ni mbishi sana, msomi, lakini tukawa tutofautiana katika baadhi ya masala. Moja ni jambo hili la sigara. Yeye kwa fikira zake asema sigara haina ubaya bwana, sigara sawa, kitu kizuri. Na kusimamia shia hoja zake.
Siku moja nikaenda kwake, tumekaa, kuna jambo twalijadili, ikabidi aingie ndani atoke na document fulani. Pale alipokaa akiondoka, kuna pakti ya sigara pale, na ana wanao watatu wako pale wacheza. Nikachukua zile sigara nikawagawanyia watoto, kila mmoja yake, kila mtu nikampa, leo mtapiga vitu leo. Kamsubiri waja na kile kiribiti chake, nafanya kama akatoka mkali, nini wewe wafanyaje sasa watoto bwana? Kaambia hawajavuta, nilikuwa nataka kuwavutisha. Utavutisha vipi watoto sigara? Nikamwambia kama ndizi ingewagawanyia wewe ungekuwa mkali. Ingekuwa ni machungwa pale umeyaweka mezani, nikachukua kila mmoja nikampiga chungwa lake, wewe ungekasirika na mimi? Mbona sigara umekasirika? Wajua, basi itakuwa ni you know hapo eh? Uzungu mwingi, you know, you know, you know. Tumeelewana? Wajidanganya, watu hujidanganya na nafsi zake. Kama unaamini kwamba hiki ni kibaya, hafai mwanangu kula, basi ni kwamba kitu hiki hakina uzuri, kwa sababu mzazi kila kizuri humtamania nani? Mwana. Kwa hivyo mumin anachotakikana ni awe mkweli, awe mkweli na Mola wake, kwa sababu unayoyafanya, alam ya'lam bi anna Allaha yara, yote. Sasa wewe wamdanganya vipi Allah? Na ndiyo katika Qur'ani Allah kaitumia lugha hii kukufanya wewe mpumbavu. Akasema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama hum, wanamdanganya Allah na waumini. Lakini wamdanganya vipi Allah? Adanganyika? Wama yakhda'una illa anfusahum, hawajidanganyi ila nafsi zao. Wewe ukiamini kitu ni kibaya, tayari kishakuwa ni haramu. Ukisema hiki kina madhara, tayari kimekuwa haramu, kwa sababu kazi Allah anayosema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Qur'ani yatuambia kazi moja alokuja nayo Mtume ni kuhalalisha kila kizuri na kuharamisha kila kibaya. Kwa hivyo hakuna haja uwekewe listi chochote ambacho kitakuwa ni kibaya, basi Mtume alikuja kukataza hivyo vibaya. Lakini mwanadamu huja akajidanganya mwenyewe, akajitafutia sababu, akatengeneza mambo. Namkumbuka mmoja katika wanavyoni wa Afrika Mashariki, Allah amrehemu, aliyefanya kazi kubwa, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Katika darsa zake siku moja alitoa kisa akasema, alikuwa na rafiki yake bwana mmoja anampenda sana Sheikh, hamkosi darasani, yuaja nyumbani. Huyu bwana alikuwa na mahasira sana, tabia ya hasira kidogo sha. Sasa huyu bwana hasira zake alikuwa humalizia kwenye talaka nyumbani kwake. Mke kidogo ashampa talaka. Sema nikimnasihi sana huyu bwana, usifanye hivyo. Basi ilienda mpaka talaka tatu zote zikawa zimeisha. Asema siku hiyo amenijia mnyonge, mnyonge kama siye yeye. Una nini kwani wewe? Asema shekhe, leo umemaliza ile ya tatu. Ehe. Asema na huko nyumbani hakukaliki. Ile rumu nikiingia ona kama stadium kubwa. Sasa shekhe, tufanye maarifa, manake hii wiki ya pili mimi sikudanganyi, mimi sitoboi. Amwambia hakuna namna, hakuna. Umemwacha mara kwanza ukarudi, mara ya pili ukarudi, ya tatu kwisha.
Huyu bwana alikaa akampiga vita shekhe. Urafiki wa nini, hawanisaidii kwa chochote. Akaenda huko akazunguka, akaenda akapambana na mashekhe wengine. Akamwambia, bwana yawezekana bwana, wewe niachie mimi, nitakwenda piga chuo kesho nitakuachia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaita nini huyu? Atais, beberu la mbuzi la kodishwa, lende likafanye. Tumeelewana? Kuna ubinadamu gani we? Mkeo umpeleke mtu akalale naye kisha akuregeshee makombo yako. Sasa dini haiwezi, dini yetu ni dini mzuri, haiwezi kukuruhusu vitu vichafu kama hivyo. Mtume akasema laana Allah, Allah amemlani almuhallil, yule mwenye kutumwa kwenda kufanya, walmuhallila lahu, na mwenye kufanyiwa. Amri imekuja ni yule mwanamke aolewe na mtu mwingine kwa kadari ya Allah, si kwa kujua wewe kuipeleka wewe. Hivyo ni vitimbi vya Bani Israeli ya Jumamosi. Bani Israeli walipoambiwa wasivue Jumamosi, walitegesha mitego lini? Ijumaa. Ndio hizi. Sasa hivi ni vitimbi kama wale wampeleka. Si nimeambiwa paka aolewe. Sawa, wampeleka mtu amuoe. Hakuna. Kwa sababu malengo sio hayo. Malengo Allah tabaraka wa taala ataka kukupa wewe somo, ujue huu ulimwengu usiuchezee neema ulionayo. Jamani, Yakubu alikuwa na watoto wangapi? Naam, 12. Alipompoteza Yusufu mmoja, 11 hawakuweza kuregesha mapenzi ya nani? Hawakuziba ile nafasi. Waweza ukampoteza ukawa wanawake 20 na bado ukawa waumia vile vile, ukafa na maalsas na nini na nini, kumbe ni yule. Sasa usiichezee ile neema. Kama kuna hali ambazo zaweza kuvumiliana, si makosa ambayo yanatajawaza yanavuka mipaka ya kisheria, basi jalia ile sadaka yako ya kusubiri. Tuko pamoja? Huyu bwana akaenda akaozeshwa, akapelekwa, akatoa muhalili. Siku ya pili yule akaacha, akarudi, akaja kwa shekhe na makogo na maringo. Shekhe atoa darsa yake, hata hangojei kumaliza, ameinua mkono. Shekhe ambia tulia, subiri nimalize darsa. Alipomaliza shekhe ashashtuka, huyu ni yale. Akamwambia sema sahiba. Na Sheikh Abdullah alikuwa ni mtu mcheshi, sisi tumemuona kwa udogoni sana, lakini ule tawadhu yake alikuwa nayo mashallah. Basi akamwambia leo sina swali. Ehe, una nini? Leo ni taarifa nakwambia, elimu ni bahari. Kwa elimu ni kubwa sana, huwezi kujua mambo yote. Mmepambana na chuma huko, kimekomboa. Kwa hivyo leo nakujulisha tu kuwa elimu ni bahari. Na shekhe alikuwa maneno subhanallah, akamwambia ndio nakuona umekufa maji, naona umekufa maji, si umeingia baharini, umekufa maji. Tumeelewana? Sasa kinachotakikana katika maisha yako salama ni wewe kwenda na mfumo aliyekuleta Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ukifanya vingine utakuta hata kiakili pia haikubaliki. Mfano kama huu tuliopiga, vipi wewe kesho alafu wapambana naye msikitini, salamu alaykum, alaykum salam, akuuliza vipi tayari wewe, hebu akwambia nipe siku tatu. Pale Malindi kuna mtu alipelekwa nyumbani fulani aoe, aende akamuolee mtu siku mbili atoke ile mwenyewe arudi. Jamaa akapiga wiki. Msikitini wakutana, muuliza. Sasa hawezi kumuuliza ni mambo vipi ile, subiri subiri subiri.
Na jamaa baki nasubiri. Awambia ikienda mpaka jamaa kashindwa bana. Ustadhi njoo bana, huyu bana nimemtuma sijui nini nini, leo amekataa sijui. Jamaa sasa, jamaa poleni, hebu msikilizeni, mimi nataka hata hivi sasa, lakini kile chuma nyumbani hakitaki nitoke. Si amekuaibisha? Yule asema nikimwacha atakunywa sumu. Sasa ni uwe nafsi bana, namstiri asife yule. Dini haina mchezo. Wewe ukiambiwa hili jambo ni dini, libebe moja kwa moja, usitafute kulia kushoto. Ndio Allah akamwambia mtume awaeleze, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni barabara yangu iliyonyoka ifuateni, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate viwarega warega, mtapoteza njia. Ukitoka kwenye mstari utapoteza mwelekeo, utakuwa mnyama bila ya mwenyewe kujitaka kuwa mnyama. Wewe wajiona tena watetea haki zako, na watu waliobaki mbali na Waswahili tabia yao, wao wakipiga la haula la haula, wafikiri aleta dhikri, kumbe yako. Tuko pamoja? Kwa hivyo Allah tabarak wa taala, moja katika sababu za kuipata radhi ya Allah akasema hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum. Lazima uwe mkweli. Ukweli ndio unaonufaisha. Ukitoka kwenye ukweli, basi japo ukweli una uchungu, lakini ndani yake una manufaa. Ukweli ni mfano wa sindano. We mgonjwa umelazimika upigwe injection, ni raha ni uchungu, lakini ndio nini? Ndio tiba. Sasa ndivyo ulivyo ukweli. Katika maneno ya wanavioni wa zama za leo yanaonipendeza ni maneno ya Muhammad Nasir Al-Albani, Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani asema al-haqqu thaqil, haki ni mzito au haki ni uchungu, usijalie uchungu uwe mara mbili. Kaulizwa kwa nini? Akasema haki yoyote ni uchungu, ni mzito, lakini uzito wa pili ni maneno. Fala tuthqiluhu bi akhlaqikum, ni yale maneno yenu katika kuipeleka haki. Haki ni mzito, lakini ukatumia na maneno ya kejeli itakuwaje? Naam, yenyewe ni mzito, kuikubali mtu haki sio mchezo. Sasa je, ikifuatana na maneno mijitu haikusoma hii? Sasa ukishakusema mijitu haikusoma hii, imekuja msikitini uzeeni, haina nini, haina nini, hii bwana hukumu yake ni hiyo. Atakwambia ndana kwa babako hiyo, atakufukuza nayo. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe ni haki, ina uzito. Allah Qur'ani kwa kuwa ni haki aliita jina moja as-thaqil, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kwa sababu Qur'ani ni haki. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Nini ma huwa alqawlu thaqil? Alquran wa huwa alhaq. Sasa kama yenyewe ni mzito, usiongezee uzito wa tabia wa maneno, ukaitumia ukaipeleka haki kwa lugha mzito, utakuwa umeifanya mzito mara mbili. Ipeleke haki kwa lugha nyepesi. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Allah amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan faddan. Una maneno mazito mazito, maneno mabaya, maneno makali. Faddan ghalizal qalbi, Moyo wako mgumu, hujali, humhurumii mtu. Lanfaddu min hawlika, wangekukimbia. Kwa hivyo haki kwa tabia yake ni mzito, haki kwa tabia yake uchungu, lakini ndani ya uchungu ule Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema as-sidqu najah, ukweli una nini? Najah. Kwenye ukweli ndiyo kwenye uokofu. Wakati wote ukiwa mkweli duniani na akhira utaokoka. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum. Kuna kisa cha Imamu Shafi rahimahullah maarufu. Imamu Shafi mamake amemwandalia safari kwenda kusoma, akampa vihela vyake dirham au dinar 200,000, mwanangu katafuta elimu, sawa, lakini kuna wasia mmoja nataka nikupatie. Wasia gani? Wasia wangu ni kwamba popote ulipo muogope Allah, uwe mkweli. Popote, kwa hali yoyote, muogope Allah, uwe mkweli. Safari ile Imamu Shafi walivamiwa, wasafiri na chombo safina, wakavamiwa na majambazi. Kila mtu akiambiwa toa hela, yuwaficha ficha. Imamu Shafi alipoulizwa una hela ngapi, kataja zote. Mpaka wale majambazi sasa, kijana akili yake vipi huyu? Una hela ngapi wewe? Kataja 200. Na akazitoa zote 200. Wakamwambia, kwa nini umetaja kiasi chote cha pesa ulicho nacho? Akasema, wasia wa mamangu, nimeogope Mwenyezi Mungu niwe mkweli. Wakashangaa umri wa yule kijana na ukweli wake. Wakafanya kazi zao, wakakusanya pesa kwa wasafiri wote wale. Wale watu wa Nairobi wase wakasanya sanya. Wakasanya sanya mpaka walipomaliza wakaenda nazo kwa mkubwa, wakamchukua na yule Imam Shafi. Wakaenda naye kwa bosi wao yule, komando wao. Wakamwambia, mzee, kazi ndio hii, lakini hapa kuna kisa cha kutuajabisha. Nini? Huyu kijana amekuwa mkweli, kumuuliza tu ametaja kiwango chote cha hela alichonacho, na tulipofungua ni hicho hicho. Akamwambia, kwa nini umekuwa hivyo? Akasema, wasia wa mamangu amenambia muogope Allah na uwe mkweli kwa hali yoyote. Kwa hivyo kwa hali yoyote namuogopa Allah, japo naibiwa mimi, lakini sikuweza kusema nini? Kusema urongo. Lile jambazi bwana likabadilisha, akaanza kunguruma kwa kulia, akalia kweli kweli. Alafu akawaambia wale, mregesheni huyo na muregeshee wote tuliowadhulumu mali yao. Kuanzia leo mimi bas kazi hii sitaki tena. Kama mtoto mdogo ameweza kuwa mkweli, atoe mali yake achukuliwe kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah. Mimi ninakuwa mbaya na mkasirisha Allah kwa kuchukua haki za watu. Kuanzia leo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mimi niko pamoja na wakweli. Kitu gani kilimnusuru Imam Shafi hela zake? Ukweli. Lakini mwanzo uchungu, aliona hivi zikichukuliwa, na hivi ndivyo ilivyo. Pambana kuwa mkweli katika maisha, utaumia, utakula ngumu, lakini mwisho asidqu najaa, mwisho kule kuna kufaulu, utaokoka tu. Kwa sababu na kisa kimoja mimi ukitoa cha ukweli, yule kijana aliyefukuzwa ametembea jangwani safari ndefu, njaa, akaona shamba akaingia, akajieleza, wakamkaribisha, pewa maziwa pale, yuanywa enab, zabibu. Mwisho wale mabwana wakaanza kumuuliza, we ni mtoto wa nani, kabila lako? Arabu mashaallah, ukitaja atafika mwisho. Alipotaja kabila, Kumbe ni kabila hasimu lenye ugomvi wa zamani, kabira na kabir. Wana ugomvi wa kikabila hizo kabila mbili. Wakasema leo ndio siku ya kulipiza kisasi. Wewe ni mtoto wa kina fulani, twawatafuta. Jamaa kaingia ndani akatoka na upanga. Mwingine kijana mbio. Alikimbia yule kijana, wale umri kidogo umesonga hawamfiki. Yule kijana akaenda akakutana na mzee, kazi yake wachanja kuni, yuwakusanya kuni akienda akiuza. Ametengeneza machucha makubwa makubwa ya kuni. Afika, baba babu niokoe. Una nini? Asema we nisaidie, kuna wazee watakuniua huko. Yule babu haraka haraka akamwambia ingia kwenye lile tuta kubwa le. Kaingia kwenye lile tuta, kalifunika vizuri. Mara ndume zimetokezea. Mna nini? Ambaye hata kujua. Umemwona yule kijana hapa? Akamwambia ninamuona. Yuko wapi? Namficha pale. Vitabu vidogo vya fikhi kuna najasa uziita alghalidha wal khafifa, najisi ndogo na kubwa zote akazitoa huyo. Tumeelewa? Shajiharibu haribu. Hala, huyu mzee katili vipi huyu? Namwambia nifiche, ataka kuniua, alafu awaambie ninamficha pale. Basi yule mmoja, yule mzee akamwambia mwenzake, chana naye mjinga huyu. Kuna mtu ataficha mtu alafu aseme huyu atupotezea muda, huyu kijana akimbie, twende. Safari ikafanya nini? Wakaenda. Huyu akatoka, babu vipi wewe? Nakwambia nifiche wewe. Akamwambia kwenda mjinga, kwanza kuna mto pale, kajisafishe kwa shuka pale baharini kidogo. Ukweli wangu ndio umekusaidia. Lau wale mabwana ningewaambia sijamuona wangekutafuta hapa. Lakini kule kuambia ninamficha tena pale, akili haikubali mtu afichwe kisha aseme alipoficha, haikukubali. Kwa hivyo hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum, tujilazimishe na ukweli ili tupate radhi za Allah tabarak wa taala. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.